Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ulimtuma mwanao aje kwetu ili atujalie hali tuliyokuwa tumeipoteza au walioipoteza wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, turudi katika uhusiano wako, na kwa njia hiyo tuendelee kuwa na uhai. Mwanao akalijenga kanisa ambalo linaendeleza hiyo shughuli yake ya kutukomboa sisi na kuturudisha kwako. Tunakushukuru Baba kwa baraka hiyo kubwa. Kanisa liweze kutekeleza shughuli yake waliokabidhiwa na Yesu Kristo mwanao. Wanahitaji kuwa kati ya watu, sio tu kuishi kwa namna isiyoonekana, lakini kama mwanao alivyosema au kama maandiko yanavyotufungulia, wajenge hema lao katikati yetu sisi wanadamu. Tunakuomba umimine baraka zako juu ya ujenzi wa nyumba ya askofu katika jimbo la Kondoa. Jengo hili liwe ni ishara wazi ya mwanao kujenga hema katikati yetu, na kama Kristo alivyokuja na kujenga hema yake katikati yetu, jengo hili liwe chimbuko la umoja katika makabila yetu mbalimbali ambayo yanajidhihirisha kwa mila na desturi zao mbalimbali. Liwe chimbuko la umoja hata kwa watu ambao bado hawamwamini Kristo. Kutokana na mahali lilipojengwa jengo hili, watu wote watazame hapa mahali kama vile watu waliokuwa jangwani walivyoangalia ile nyoka ya shaba na wakapona. Kukitokea farakano, kukitokea dhiki kati ya watu, waweze kutazama mahali hapa na kutazama kwa watu wa hapa mjini Kondoa, iwe ni kutazama kwa jimbo zima na kwa kanisa zima la Kondoa, pamoja na watu wote wanaokuwa katika eneo la jimbo. Tunaomba basi umimine baraka zako juu ya jiwe la msingi na juu ya kazi yote itakayofanyika hapa mahali, na uwabariki wale wanaofanya kazi ya ujenzi na wale wote wanaosaidia katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.